Leo ni wakaba penati.
Watu mpaka penati.
Eh?
Fanye kazi.
Eh? Mbona mnaishi maisha magumu sana?
Kazi jamani, mpaka penati.
Eh? Tusirekodi. Ah.
Simu mpigie.
E bana, historia inaenda kujiweka. Hii ni baada ya wasanii wakubwa kukutana studio. Nadhani kuwa kuna chupa ambacho kinatengenezwa muda sio mrefu, unaweza kushuhudia kitu gani ambacho kinakuja. Naweza kusema familia Billnass, maana kwamba inamjumuisha yeye Billnass pamoja na Nandy, lakini Zuchu pamoja na Diamond pia. Hii ni familia baada ya ndoa kufungwa muda sio mrefu hivi. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, lakini Marioo pia yupo mwenyewe pale kama yeye mwenyewe amesimama katikati kama kiungo mchezeshaji, huku Omi pia akiwa yupo miongoni. Sasa unaweza kuangalia kuna kitu ambacho kinaweza kutengenezeka hapo baadaye, tukaona kolabo nzuri kweli kweli ambayo inaweza kujumuisha mastaa hawa. Kumbuka kuwa hakuna nyimbo yoyote ambayo inawakutanisha Billnass pamoja na Diamond Platnumz, na hii inaweza kusema kuwa inaweza kuwa ya kwanza kama ikifanikiwa kutoka kwa sababu wako studio. Nadhani kuwa wanataka kutengeneza attention kubwa sana, na unaweza kuona video jinsi ambavyo zipo hapo. Lakini baada ya Diamond Platnumz kumbeba Zuchu na kumweka style fulani hivi ambayo ameweza kumbeba, unaweza kuona watu walimwambia bana, mimba itaweza kutoka, maana kwamba dada yetu tayari ameshapata mimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda sio mrefu tunategemea kumuona Zuchu akiitwa mama na vitu kama hivyo, kwa sababu ashaingia kwenye ndoa na maisha mengine yanazidi kuendelea. Yamkini kuna mengi sana ambayo atakuja baadaye, baada ya yeye kama yeye bana kukubali kuingia kwenye ndoa na ndugu yetu Diamond Platnumz, na yeye aliahidi kuwa bana, mimi siwezi kumzalia bila hajanioa, na kweli ameweza kutimiza hivyo. Na kama ameolewa sasa hivi rasmi, Diamond Platnumz ashampiga mkeka pale na maisha mengine yanazidi kuendelea mdogo mdogo na mambo yanazidi kuwa poa. Yamkini pia kuna kitu cha msingi sana ambacho tunaweza kukiangalia hapo na ukaweza kujifunza kwa macho tu kitu gani ambacho kinazidi kuendelea. Kwa hiyo masuala yako hivyo mpaka muda huu. Kwa hiyo unaweza kuangalia kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kujua kuwa dada yetu Zuchu tayari ameshapata mimba kwa wakati huu au ujauzito yuko nao. Sasa tunasubiri tu kuangalia tarehe ngapi mtoto anaweza kuja na vitu kama hivyo. Lakini jua kabisa kuwa familia nyingine huku ikiangalia kwa upande wa ndugu yetu Billnass pamoja na Nandy, wao tayari washapata mtoto wa kwanza na wametulia, wamevunga, wanaendelea na harakati nyingine. Tunasubiri Marioo pia naye pia jumuika hapo katikati. Sijajua yeye ataimba chorus au nini. Tunasubiri kuangalia ni mapiano au ni nyimbo gani ambayo inaweza kujitokea hapa katikati, tukaruka nayo na maisha mengine yakazidi kuendelea. Lakini hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kuhakikisha kuwa kusogezea story moto moto na kujua kipi ambacho kinazidi kuendelea. Yamkini kuna kikubwa zaidi ambacho kinaweza kutokea baadaye, tukashuhudia mambo makubwa kweli kweli na mambo mengine yakiwa fire fire kabisa. Ondoa shaka kwa hilo. Yamkini pia jiulize maswali mengi kwenye kichwa chako, na mimi pia nakwambia ninaendelea kuchakata na kuchakatua. Nihakikishe kuwa nazidi kukusogezea story ambazo zina afya hapa ndani ya Zoa TV. Wewe ni mwanafamilia na mimi pia ni mwanafamilia. Hakikisha tunatengeneza familia yenye nguvu na kuhakikisha kuwa tunaifesi dunia kwa pamoja. Bwana, endelea kuwa mwanafamilia, hakikisha unabonyeza alama subscribe hapo chini, lakini pia share na kucomment. Hakikisha kuwa una comment chochote ambacho unaweza kucomment hapo kwenye hiyo collab, inaweza kuwa poa kabisa, tukashare mawazo na maisha mengine yakazidi kuwa poa sana. Bwana, tulia hapo ulipo.